This is a broadcast from the Great Grace Community. Welcome.
And last Sunday tuliweza kuangalia the location of worship in the New Testament, na tukasema ya kwamba haya maneno ambayo Yesu Kristo aliongea na mwanamke Msamaria in the book of John chapter 4 and verse 19 and 24. Jesus said to her, "Woman, believe me, the hour is coming when you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. But the hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For the Father is seeking such to worship him." And verse 24, God is spirit, and those who worship him must worship him in spirit and truth. Na tunaweza kujua ya kwamba ni kweli katika location of worship in the Old Testament, in the journey of Moses, the journey of Abraham, the journey of Abel in the Old Testament, tuliangalia ya kwamba Mungu alikuwa anaabudiwa mahali fulani. Enenda unitolee sadaka katika Mount Moriah. It was a specific place. Lakini the principle be remain, we must search that place. Lazima tutafute hapo Mungu anaposema. And the New Testament tukasema ya kwamba worship, the place of worship is a spiritual, not a physical as in the Old Testament. Ya kwamba mahali pa kuabudia kwetu ni mahali kiroho, ni mahali pa kiroho, si mahali panaonekana ama mahali kama hapa ambao tuko ndani yake. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba tukaweza kuondoa mawazo yetu kutoka kwa hali ya nje, tukaweza kuangalia worship katika njia ya kiroho, ili tunapomwabudu Bwana, we are worshiping in spirit. When we are seeking that place in spirit, ya kwamba katika ibada tunamwabudu Bwana kwa roho, that's a position. Amen. Kwa sababu ndani ya the kingdom community ama KCS, as a place of worship must not be defined as a physical location or a building. Mahali petu pa kukusanyika, hatusemi tunaenda kuabudia Bwana mahali fulani as a physical place. No, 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 no. Lakini ni ndani ya kiroho. Hiyo tuliangalia sana siku ya Jumapili. So number 3, another point concerning worship, it's a spiritual position that is defined by a certain set of values and purpose. Worship or location of worship is a spiritual position that is defined by a certain set of values and a purpose. And we know very well ya kwamba one of the purpose, tuko siku ya leo, why are you living today? One of the main purpose, Mungu alituumba tumwabudu, that we may worship God. So when we are locating the position of location of worship, tunajijua, tunajifahamu ya kwamba there is a certain position in the heart. Worshiping God, you are created to worship God. You are created for God's pleasure. And therefore, we must locate it's a spiritual position. Our values, very, very, very important. When we gather together, we are grateful, we are thankful. That's our value. When we come before God, it defines our spiritual value. We are thankful, we are grateful. Wakati ambapo unainua mikono yako unasema, Bwana, ninakushukuru. That's our value. Hallelujah. In the Lord, it defines our possession, our value in the Lord. Worship. Worship is a place where the two realms, physical and spiritual, become one, a seamless world for us to dwell. May I repeat that again? Very, very, very important. Ya kwamba it's a place where the two realms, physical and spiritual, become one seamless world for us to dwell. So wakati ambapo tunapo abudu Bwana, wakati ambapo tunapokuja katika worship session, wakati ambapo unaabudu Mungu ukiwa nyumbani, because tuliangalia principle of worship tukasema ya kwamba our lifestyle principle, lifestyle yetu vile tunaishi ni ibada. So when you are worshiping God individually in your life, when you are offering your life as a living sacrifice, when you are coming together during Sunday service, wakati ambao tunapokutana pamoja na ni wakati wetu na ni time na ni session ya kuabudu, tunajua kwamba this place ni mahali ambapo Katika mwili wa kawaida na mambo ya kiroho inaungana na inakuwa kitu kimoja ambao haijakatakatika. So we become one seamless world for us to dwell. Na Mungu angetaka tukaweze kukaa hapo. That's why wakati ambao tumemaliza hii session ya worship, hatusemi hiyo kipindi ya worship imeisha, bali hata tukielekea nyumbani, Kenywa akijenga katika mjengo wake, he is a worshipper. He is worshiping katika matendo yake, akiongea na wafanyikazi wale ako na wao, anaishi yeye ni mcha Mungu, hata kana kwamba ako ndani ya hali ya mwili wa kuharibika, immortality, ako ndani ya mortality, ako ndani ya physical, ako ndani ya huu mwili wa nyama na damu, bali ndani ya roho yake there is a place kuabudu, kuna nafasi na anaunganika kwa hali ya mambo ya asili na ile mambo ambayo tunaona ya kawaida. Bwana tukuze sana. Na Mungu anataka maisha yetu ile tunaishi every day na maisha ya kiroho isiwe na tofauti. We should live a seamless life. Seamless. Wakati ambao tunasema kuhusu seamless, nguo unasema ni seamless. Nguo haina sehemu, wakati ambapo kama ile nguo ya Yesu Kristo alikuwa amevaa haikuwa mahali ambapo inaonekana mwisho ama katikati ama mwanzo. Wakati umevaa hiyo nguo ambayo iko seamless, haionekani mshono kushono mahali popote, all round. Hivyo ndivyo maisha yetu ya kiroho, our location of worship, kwa haya maisha ambayo tunakaa ya kimwili na kiroho inapaswa kuunganika pamoja. Miliki ya kiroho, katika miliki ya kiroho kuabudu is a reality, is a life. Na hata sisi wakati ambapo tunapoabudu Bwana tunaunganika na hali ya milki ya kiroho na hali yetu ya kimwili. Bwana tukuze sana. What a privilege. God allowing us that we may worship the spiritual realm, the physical realm inaunganika pamoja. That's why wakati ambapo tunapomwabudu Bwana, you hear God speaking. Unasikia sauti ya Bwana, you can track God. Unasikia Bwana analenga pande hii, Bwana analenga maisha yangu pande hii. Mungu analenga kanisa lote la GGC katika huu upande, kwa sababu tumeunganika ndani ya roho in a corporate worship. Amen. Very, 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 very important. Number 4, that place is a portal in the kingdom reality of God. That place. Umesema ya kwamba in the Old Testament walikuwa wanatafuta mahali pa kuabudia Mungu. But in the New Testament Yesu akamwambia kwamba wakati unakuja watu hataenda ule mlimani wa Yerusalemu ama waenda mahali pale, watamwabudu Bwana kwa roho na kweli. That means wakati ambapo tunapoabudu, that place is a portal in the kingdom reality. Ya kwamba wakati ambapo tunasema ni portal, ni kama kuna dirisha ambayo imefunguliwa, tunakuona mambo ya ufalme kutoka kwa hali ya kiroho, kwa milki ya kiroho, kando na vile ambavyo tunaona katika ulimwengu. Wale ambao wamefanya kompyuta wanaelewa wakati tunasema portal, wanaelewa kwa mfano kama serikali ikwambia enda kwa Huduma Center uangalie portal huko ndani, utakuta kwamba unaelewa ya kwamba kama ni birth certificate ama delivery ya serikali, yale mambo ambayo imedeliver, go and see the government portal kule ndani. It's just a click of button, alafu ukifungua hiyo portal inakuletea all the information. Nasi wakati ambapo tunapoabudu Bwana, and then that's a place of portal in the kingdom reality of God. Ya kwamba wakati mwingine tunapoishi hatuelewi kuishi, hatuelewi vile Mungu alivyo, lakini wakati tunainua mikono yetu mbele za Mungu and worship God, we know that a place is a portal of the reality of the kingdom ambayo iko ndani yake, uhalisi wa ufalme wa Mungu. That's why I don't joke with worship, because it's a portal. It's a portal in the kingdom reality of God. It's a portal. Number 5, it's a place where divine reality interface with the humanity. Nilikuwa nimeongea kwa hapo mbeleni. It's a place where divine reality interface with the humanity. Ya kwamba mambo ya uungu inaingiliana na mwanadamu, that humanity inakuwa kitu kimoja, inaunganika. Divine reality, yale mambo ambayo ni ya kiungu haiwezi comprehend, you can't comprehend by your physical mind, by your physical effort and your ability. But ina wakati ambapo tunapoabudu Bwana, kwa hivyo ukitaka breakthrough ya haraka sana, Without sweating, you just worship God. Why? Because that place, the divine reality interface with the humanity. Ya kwamba katika maisha yako ya kawaida, wewe ukijua kuabudu ni nini, uabudu Bwana na moyo wako wote, utakuta ya kwamba maisha yako kuna mambo inaendelea kushughulikiwa kwa hali yako ya kawaida. Sasa usikie kwamba mtu alikuwa mgonjwa, alianza kuabudu Bwana akapona. That divine reality inaanza kufanyika, divine healing. Nasikia uponyaji wa kiungu ulikuja. Mimi nilikuwa naumwa na jino nikiingia kanisani, lakini wakati wa session ya kuabudu nilianza kuabudu, sikujua vile jiwe iliacha. Kwa sababu gani? There is a place where divine reality interface with the humanity. Nilikuja nikiwa nimebeba mizigo mingi. In fact, nilikuja kanisa hata singetaka kukaa kiti hapa mbele. Mimi nisikaa nikae huko nyuma tu. Unajua kuna vile mtu anasikiaga you are down. Hata unasikia kwamba unaingia kanisani unasikia kwamba you are down. Unataka kukaa kiti ya nyuma tu kwa sababu uko chini. But the moment of the worship inaanzia, unahama kiti ya kwanza ya nyuma, unaanza kusonga mbele. Because the divine reality, that grace, that breakthrough inaanzia kwa hali yako ya kawaida ya asili, inaanza kufanyika. Bwana tukuze sana when you worship God. Amen. Wakati ambapo unakuja kanisani uko na mizigo mingi, things are falling apart. But the moment you enter in the portal of worship, when you enter that place of worship in spirit, ndani ya roho yako unasikia Esther Almasi, mizigo yote imeondoka. Ya, mizigo yote imefanya nini? Imeondoka. You are now interfacing with the divine reality. Unasikia kwamba yale mambo ambayo ilikuwa inakufunga, unasikia kuna uzigo mwingi ndani ya maisha yako, yote inaendelea kuanguka, na unasikia kwamba baada ya ibada unasikia uko huru, unasikia mizigo yote nimeweka kando. Hallelujah. I declare no one will miss God in the name of Jesus during the session of worship in Jesus' name. Amen. Including our children. They are going to track God. Watasikiliza Mungu, wataelewa Mungu vile Mungu anavyosema katika jina la Yesu Kristo. Amen. So therefore, what do you see katika haya mambo yote ambayo tumekuwa tukizungumza katika kumwabudu Bwana? Number one, tunaona nini? What do we see? Tunaona nini katika kuabudu Mungu, katika location of worship? We have to find a place that we worship from. Lazima tutafute mahali ambapo tunapoabudia. The character, the frequency, the sound. Tumeangalia kwamba seeking the place is a principle. Remain. And that place is not a physical place. It's a spiritual place. In the Old Testament ilikuwa physical place, walitafuta. Naona kwamba Abraham anaondoka na punda yake na mtoto, anaenda kutolea Bwana dhabihu ili akaweza kumwabudu Bwana. Unakuta Musa katika safari yake ya kumwabudu Bwana, walikuwa na the tent of tabernacle, wanaenda nayo, wanabomoa, wanaenda in a physical place, huko ndiko wanaenda kuabudia. Walikuwa na kuna ile kutafuta, lakini sasa Yesu akasema Mungu anatafuta watakaye mwabudu kwa roho na kweli. Sisi we are seeking that spiritual position. Wiki hii nilitembea mahali ambapo nilikuwa nimeingia nikiwa na kazi yangu ya laptop. Hapo jirani kulikuwa na klabu. Ile klabu fact ni pale Ruai, inaitwa Ruai Garden. Kuna sales ziko pale nje za kuuza matunda za kupumzika na mikutano, lakini kule ndani kuna vilabu nyingi sana ziko huko ndani. And it was on Friday. Na yule mtu ambaye alikuwa mahali pale, nikasikia gita zimeanza kulia. Kuna gita ya solo, kuna gita ya rhythm, kuna gita ya bass. And then the guy ambaye alikuwa anaongoza, ni yeye anaongoza sifa. Nasikia kuna mtu anaongoza sifa huko ndani. Nyimbo za sifa, tunasema ni sifa kwake, the gospel. Let me say gospel to them. Because anajua anaitaka gospel, the secular gospel. Na anaimba kwa sauti nzuri, na backup yake ni mtu wa drum set. Nasikia yule mtu anapiga drum set ndiye anambaka, na yule ambaye anaimba, na walikuwa na wanaimba huko, watu wanaendelea, wanasikia kwamba watu wanajiburudisha. Nikajiuliza, katikati yetu na wale, ikifika ni music, wao wako na vyombo nzuri hata kutuliko. Ikifika ni gift za uimbaji ya mbele, wako na sauti nzuri hata kuliko. Lakini tuseme ya kwamba that's not a worship. Worship is not our gifting, not expression of our gifting. Worship is not entertainment. Kwao Wanaentertain watu waendelee kunywa pombe zaidi. So we have to bring a demarcation between this is God, this is not God. Lazima utofautishe, you hear the character, the sound and the frequency. Kile hawa watu wanasema hata kana kwamba they are using songs za gospel, these people, they are not worshiping God. Hawaabudu Mungu. Malengo yao na matamanio yao ni kukunywa pombe zaidi na kufurahisha watu na kutuliza mawazo ya watu. That's a character. Hao tunapaswa kukua kiwango ya kwamba almasi, you can differentiate watu wakiabudu Mungu na wakijientertain. Sema this is entertainment, this is God. Hallelujah. Na hiyo kitu imebeba ikakuja mpaka kanisani. Kwa sababu watu wanaleta style nyingi kanisani. Nilikuwa naangalia hizi nyimbo za genge. Kuna nyimbo zinaitwa kwa genge, the songs zinaitwa genge, ni genge? Genge? Genge ama genge? Yes? Yes? Ni genge. Na unakuta kwamba kuna style imetolewa, watu wanaimba those styles, wanabadilisha, hakuna maneno lakini style na lyric. Najiuliza, what's the frequency? What's the sound? Do you hear God? The theme ya huyo mtu akiimba huo wimbo, unakuta ya kwamba ukiangalia ina fit hiyo beat, ina fit wa vijana wadogo ili waweze kuburudika. Ukiangalia sana, they cannot track what God is saying. Sema Mwathani arogocwo, amen. Mwathani arogocwo, amen. And now we find them wanakatika, wanakatika, wanakatika. Unakuta kwamba hao watu ni kujiburudisha. They are not tracking God. They have no praise. Hata ukimuuliza baada ya kusema hivyo Mungu alisema nini in the spirit, hakuna. Na nataka mjue ya kwamba hatuwezi sema ya kwamba sisi ni watu wa kiroho na tunaishi maisha ya mwili. Lazima tutofautishe, this is the carnal, this is spirit. Hallelujah. May the Lord help us in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Number two, what do we see? What make our worship acceptable? Nini inafanya kuabudu kwetu kukubalike? Ni mlio wa gitaa, ni mlio wa vinanda, ni sauti ya wanadamu nzuri? No. It's a personal journey that each has to find. Verse 6, let us go to the book of Deuteronomy. There you shall take your offerings, a place to express our prayers and our offerings. It's a personal thing. Hata kana kwamba tunaabudu wote pamoja ndani ya kanisa, there is a personal journey. Kuna safari yako ya kibinafsi. Na ili tukaweza uwepo wa Bwana, the character of God ikaweza kudhihirika kwetu, kila mmoja lazima ajue, I am a worshiper, I am offering sacrifice unto the Lord. Personally, ni mimi ambao Mungu ana demand nitoe hii dhabihu mbele yake. Ni mimi Mungu anasema ya kwamba nijitoe kama dhabihu iliyo hai. Na when you know that it's a personal journey, itaweza kufanya kuabudu kwetu kukubariki. Hallelujah. That Mary, when you're coming before in the eyes of God, wakati unakuja kanisani unasema ya kwamba I'm preparing my heart. I'm preparing to meet with God. Lord, help me. Mungu niwezeshe. Bwana, sitaki kukumiss. In the process, Mary anakutana na Paul na Alice. Naye Alice amejitayarisha. Amesema ya kwamba leo in the worship session sitaki kupoteza sabaha, sitaki kupoteza lengo lake Mungu. Nataka kusikiliza Mungu leo katika Mungu anasema nini katika kanisa. When you are coming and everybody is coming, tunaweka jiwe zetu wote pamoja, tunaanza kutoa dhabihu ambayo inakubalika mbele za Mungu. Because what the principle watu tunaona ya kwamba of worship is we are all priests. Sisi zote ni makuhani. So therefore the journey of worship is individual. Where you take your offerings, that place that you express your prayers, your offering before God. We must understand that in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Very, very, very important. Ningeomba tusimame. Let us stand up in the name of Jesus. That worship, now we have more understanding. We must have more clarity. We are now understanding more and more. Tunaendelea kujua, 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 kujua kuhusu kumwabudu Bwana. The way we are approaching worship, hatuwezi approach worship Kama vile tulikuwa mwezi wa June. Now in July. Now we are getting more enlightened. We are getting more understanding on worship in the mighty name of Jesus Christ. May the Lord help us. May the Lord enable us in the mighty name of Jesus, that we may find that reality of the kingdom in the mighty name of Jesus, a portal, divine interface in the name of the Lord. Worship Him. Thank you. Hallelujah. Thank you, Jesus.
We worship you, Jesus.
Father, we bless you.
We lift you, King of Kings.
We magnify you, Lord.
You are worthy to be exalted.
Hallelujah.
We bless your name, O God. We worship you, for there
Hallelujah.